Nauona wakati mgumu wa kutimiza matakwa yetu. Nilifika kwa Zinduna. Hakika sasa amejiimarisha, maana ana kilenge kikubwa sana. Lakini zaidi nimejaribu kumtazama, anaonekana nguvu zake zinazidi kuimarika kila siku. Nafikiria ni namna gani hasa tutaiweza kuitumia ili tuweze kuyatoa maisha yake. Bado nina maswali na sina majibu. Hebu nishauri kitu, Mama Mwantumu. Hata mimi najiuliza Bi Kalembwane, ni kitu gani hasa tukifanye? Lakini wewe ndio wajua zaidi, kwa maana naamini una nguvu kuniliko. Ila nina wazo, ni lazima tutafute udhaifu wake Zinduna, na huo udhaifu sisi tuutumie kufanya jambo letu tunalolitaka. Ndiyo, tuna kila sababu ya kujua udhaifu wake. Bado sijakuelewa. Unaposema tuangalie udhaifu wake, nini hasa unalenga? Na ni jambo gani unalokusudia tulifanye? Hebu endelea kuniweka wazi. Yawezekana ukatoa mawazo mazuri, maana mwenzako bongo wangu umeshastaki hadi muda huu.
Binafsi nimekuelewa, lakini jambo hilo haliwezekani. Mimi mwenzako sitakiwi kabisa kufanya hayo mambo kutokana na matatizo yangu mwaego. Yaani mizimu yangu imenizuia kuwa na mahusiano.
Zinduna, labda ni vile unanikataa, hivyo natafuta tu sababu. Ukiniambia hivyo nitakuelewa. Sasa unataka kuniambia utakaa hivyo siku zote za maisha yako? Mimi nakupenda Zinduna. Naahidi sintokuumiza kamwe. Nitakupenda kama mama mpendavyo mtoto wake mng'aa. Nitakujali kama malighafi muhimu kwenye moyo wangu. Lakini zaidi natamani nisimame kwenye vilima virefu ili nitangaze kwa umma na wajue jinsi ninavyokupenda, jinsi ulivyowiwa ndani ya moyo wangu. Hakika wewe ni sultana wangu Zinduna.
Hey, jamani, mbona leo kama umeongea maneno fulani tofauti, yani maneno fulani romantiki.
Ninachomaanisha ni kwamba, unajua Bibi Kalembwane, ni rahisi sana kumwangamiza mtu kupitia vitu avipendavyo. Namaanisha ile starehe anayoipenda zaidi. Kwa mfano, ingelikuwa ni mtumiaji wa pombe, basi tungetumia hiyo pombe kumwekea kitu chochote kitakachoweza kuyatoa maisha yake. Hilo ndilo ninalomaanisha. Ndiyo, umewaza vizuri sana Mama Mwantumu. Hapo nimekuelewa. Najua udhaifu wa Zinduna upo kwenye mahusiano. Ni mtu dhaifu sana linapokuja swala la wanaume. Ijapokuwa moja ya masharti yake, hatakiwi kushiriki tendo la ndoa na mwanaume yoyote yule. Ndiyo, ni lazima tutumie njia hii ya pekee. Umetoa wazo zuri Mama Mwantumu. Ni lazima tutafute kijana mzuri na mtanashati anayevutia, atakayeweza kumrubuni Zinduna hatimaye aingie kwenye mtego wetu.
Hapo sasa kama unanishawishi na mimi nijiunge na jeshi lako jamani. Umeongea vizuri, maneno matamu. Nimesikia hapo mambo ya kundekeza kama mtoto mng'aa, afu nimesikia utantunza kama malighafi ya moyo. Jamani, maneno mapya hayo. Unajitahidi, una kila dalili za mimi kuanza kukufikiria jamani.
Wow, Zinduna wangu, hakika sasa unanipa moyo. Tambua kuwa siyasemi haya kwa sababu tu ya kukufurahisha au kukuraghai kama wanaume wengi wafanyavyo.
Mimi nimefanya haya kwa mapenzi ya dhati kabisa yaliyo ndani ya moyo wangu. Kiukweli sijawahi kuona mwanamke mzuri na mrembo anayevutia kama wewe. Zinduna, wewe ni mwanamke mzuri sana, lakini zaidi una kipaji kikubwa mno. Nakupenda.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila sasa nipe muda kidogo nikafikirie. Ijapokuwa jibu liko wazi jamani, jibu linajulikana. Alafu kuhusu mambo ya Bi Kalimbwane kuniambia sitakiwi kuwa na bwana, naona ni uongo kabisa jamani. Yeye angeweza, yeye kuweza. Hey, nipe muda sasa jamani, usijali, maana majibu sasa kwa asilimia kama 60 yatakuwa ndio, ila ngoja nikakae nitafakari, maana hizi asilimia 40 zinaweza zikaongezeka zikashinda, ukasikia tena nimekuja nimekaili. Nipe muda jamani, my dear.